Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na issue mpya kabisa. Hii bwana inahusiana na lile balaa ambalo lilitokea tokea siku ya juzi kama unakumbuka vizuri. Ni kwamba watu wengi sana walikuwa wakimuandama Harmonize bwana, tukio la yeye kuondoka hapa Tanzania, kuondoka na msanii anayekwenda kwa jina la Ibra. So kitu hicho bwana ni kwamba kimekuwa kama vile kikiwa discourage watu wengi sana, na wamekuwa wakilizungumzia hilo swala kwamba sababu ya kwenda na Ibra Marekani ni nini, kwa sababu Harmonize tayari ameshafanya show mbili, amefanya show Texas na amefanya show Ohio Columbus, lakini huko kote hatujaona movement zozote zile ambazo zimekuwa zikifanyika na msanii huyo Ibra ambaye ameondoka hapa na Harmonize mwanzoni kabisa mwishoni mwa mwezi wa 8. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba kila mtu amekuwa akizungumza yake. Na sasa hivi sasa nikakuletea update siku kama moja hivi iliyopita kuhusiana na situation nzima ambayo inaendelea kwamba Ibra sababu ya kwenda kule ni kwamba kumbe na yeye pia anatakiwa aperform kule Arizona siku ya tarehe 18, na nitakuletea pia update kwa kila kitu ambacho kita happen tarehe 18. Sasa kuna hii video ambayo ilisambaa, kwanza kabisa kuna Mwijaku na pia vile vile kuna video ambayo ya Ibra mwenyewe, and then baada ya hapo sasa kuna posters ambazo sasa hivi zimeshaanza kusambaa mitandaoni. Kwa hiyo it's official kwamba Ibra atakuwa on stage na Harmonize. Kama ulikuwa labda ukumbuki, ngoja umsikilize kidogo hapa Mwijaku akiwa anazungumza, manake Mwijaku alitaja mpaka kiasi cha pesa ambacho analipwa Ibra kwenda kule Marekani kwenda kuperform pale Arizona ni takriban ya $28,000, na maanisha kwamba dola 28,000 ambayo ni zaidi ya milioni kama 50 hivi mpaka 60 za Kitanzania. Hiyo ni kwa show moja tu ambayo anaenda kufanya Ibra kule Marekani. Na yeye mwenyewe Mwijaku amedai kwamba ni kitu ambacho ni kama vile amevunja rekodi. Yani kwamba Harmonize amevunja rekodi, ametengeneza historia akiwa msanii wa kwanza kabisa kuondoka na mmoja kati ya wasanii ambao wako katika lebo yake kwenda nao nje ya nchi. Ameondoka na timu kubwa na wameenda kule kwa ajili ya kufanya kazi, na dau kubwa tu la pesa limetangazwa kwa ajili ya performance yao hiyo kule Arizona. So msikilize kidogo hapo Mwijaku, alafu tuendelee nikusikilizishe pia clip ya Ibra, alafu nikudondoshee tena kitu ambacho kina happen hivi karibuni.
Nenda zako wewe, kuta upo mtandaoni hujui bwana. Hujui. Na nikwambie tu historia inazidi kuandikwa Tanzania. Unalijua hilo kama historia inazidi kuandikwa Tanzania?
Unamaanisha?
Wewe hujui kama Harmonize ameandika historia tena?
Yeah.
Yeah, so hapo alikuwa anazungumzia hiyo issue ya kwamba Harmonize ameandika historia kwa hivyo vitu ambavyo nimetoka kuelezea hapo awali. Na kuna page hapa ya Karima Story ameandika kwamba bwana msemaji wa Insta DC Mwijaku anasema kwamba Harmonize anaipa heshima Tanzania. Lakini hakuishia hapo, ni kwamba kuna update nyingine ile ambayo ilikuwa inamuonyesha Ibra akiwa anashuka kwenye gari kule Marekani hotelini, akakutana na mtu na then baada ya hapo wakazungumza mawili matatu kuhusiana na performance hiyo, na pia vile vile Ibra akaamua kugeukia kamera kwa ajili ya kuwa inspire au kuwa motivate watu au kufikisha habari kwamba wanatakiwa wa attend katika show ya tarehe 18 pale Arizona Marekani kwa ajili ya hiyo performance. Na pia vile vile ni kwamba hicho ndo kitu ambacho kimehappen, na nitakuletea pia update nyingine kuhusiana na hiyo situation. So huyu hapa ni Nigeria, alikuwa amekutana na Ibra hapa mlangoni, wakawa wanaongea kuhusiana na hiyo show ya pale Arizona.
September 18th, I book my ticket, bro. Nice to meet you, my brother.
So, hello everybody, hello my people. It's your boy Ibra, your favorite boy. So make sure you get your ticket to pull up Arizona, September 18. One love, big time, yo.
Konde gang for life, bro. We love you guys.
Yeah, so hicho ndio kitu ambacho kili happen. Lakini ukiachana na hilo ni kwamba leo bwana kuna posters ambazo zimesambaa. Kwanza kabisa ameposti Ibra mwenyewe ambapo ameandika kwamba ni kwamba ikumbukwe tu pia ni kwamba mnamo tarehe 9 Oktoba mwaka 2021 ni kwamba Ibra pia atakuwepo na Harmonize wakishirikiana katika hii siku ya uhuru. Watasherekea uhuru wa Uganda ambao ni miaka 59 ya uhuru ya Uganda, yani 59 Uganda Independence Day, ambao kwa viingilio pia vitakuwa ni kuanzia dola 70 mpaka dola 100 kama kawaida. Yani tiketi za kawaida zitakuwa zinauzwa kwa dola 70 ambayo ni sawasawa na pesa za Kitanzania takriban kama 150,000 hivi. Alafu kwa tiketi za VIP Au kwa wale pia ambao watachelewa wataenda kulipia getini watalipa dola 100 ambayo ni sawa na kama 240,000 za Kitanzania. So hicho ndo kitu ambacho kime happen, lakini pia vile vile ni kwamba kwa VIP table za watu watano watakuwa wanalipa dola 1,000 ambayo ni sawa na kama 1,400,000 za Kitanzania. So hicho ndo kitu ambacho kime happen, na hii inaonyesha kabisa kwamba bwana, hiyo show itakuwa ni ya hali ya juu, itafanyika kule Los Angeles, California. Na pia vile vile ni moja ukumbi unaitwa Banquet Hall kule California. Kwa hiyo kwa wale wakazi wa California Marekani na majimbo mengine ya pale Marekani ambayo yatakuwepo karibu, yani kwamba wanaweza wakajumuika kwa ajili ya kusherehekea siku ya uhuru kwa watu wa nchi ya Uganda. Kwa watu ambao wanaishi California, basi watapati pamoja na Harmonize akiwemo pia Ibra. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, na pia vile vile kuna issue nyingine ambayo imetokea kwamba kuna show mojawapo ya Harmonize imegairishwa, wameamua wabadilishe kidogo, wa switch dates, yani wabadilishe tarehe kwa ajili ya kuhakikisha tu kwamba mambo yanakaa sawa. Lakini kupitia ukurasa wa Ibra ameandika hivyo, alafu akaandika pale akasema kwamba bwana, let's link up on 9th October, October 9th 2021, get your ticket now. And then kuna posta tena nyingine ambayo imepostiwa na Konde Gang wenyewe ambayo hapa ni management page, wameandika kwamba bwana, reposted from Ibra Los Angeles, let's link up on October 2021. Get your ticket right now, hashtag chinga, hashtag Konde Gang for you. So hicho ndio kitu ambacho kime happen na watu wengi sana wameshangazwa kwa hilo. Sasa issue ambayo nitaka nizungumzie kwamba kuhusiana na hii show ya Harmonize ambayo imegairishwa ni kwamba kupitia ukurasa wa Harmonize yeye mwenyewe ameandika pale, sorry, ni kwamba kupitia ukurasa wa Harmonize yeye mwenyewe ameandika pale kwamba bwana, New York is big so we got another date for you, let's go on 23rd October. For more info and ticket check with my guy Prince Wives. So ni kwamba kwa watu wa New York ambao walikuwa wanatarajia pia Harmonize kwenda kuperform hivi karibuni, ni kwamba wameamua wavushe kidogo tarehe kutokana na kwamba show hiyo wanataka iwe kubwa. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo bado vinafanyiwa kazi, kwa hiyo wameamua wavushe tarehe, itafanyika tarehe 23 Oktoba, yani mwezi wa 10 kule mwishoni mwishoni ndio hiyo show ya kule New York Marekani itafanyika kwa upande wa Harmonize. Kwa hiyo tarehe ya mwanzoni imegailishwa, itafanyika tarehe hiyo nilikutajia tarehe 23, lakini tarehe 9 ndio hivyo Ibra na Harmonize watapati pale Los Angeles. So ukiwa kama mdau, hebu weka na wewe pia maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila unapoweka update mpya unakutana nayo hapa hapa Drama TZ. So hicho ndio kitu cha muhimu. Ukishaweka maoni yako hakikisha pia una like, una share na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it, your boys out.